Moja ya kitu ambacho sisi pamoja na bodi ya kurugenzi ya timu, kwa sababu tushaona, tumejifunza kwa wengine ambao tunaona matatizo yao. Sawa. Kwa hiyo sisi moja ya kitu ambacho hata wachezaji kipindi tunasaini tuliwaambia kwamba tunachokifanya hapa, wewe sisi tumekupa wewe ajira uje kufanya kazi. Kila mtu atekeleze upande wake.
Majukumu yake.
Kwa sababu watu mara nyingi sana huwa wanaona kama timu ndo zina matatizo. Ngoja niwaambie ndugu zangu, kuna baadhi ya wachezaji wana matatizo kwa sababu wanapokuja anaposaini mkataba, sisi kuna vitu lazima tumdai aviweze nini kuvifanyia kazi.
Kuvitekeleza.
Labda nikwambie kuna kitu kimoja ambacho labda watu wajue. Umeona kama sisi baada ya kuhamia Singida tulifanya lojistiki zote ambazo tumekubaliana na mchezaji kwenye mkataba. Kumpa nyumba, utakaa wewe na familia yako kama una familia. Kama una ndugu yako utakaa naye. Sawa. Kama unataka kukaa na mchezaji mwenzio utatuambia nini ambacho kinakupendeza. Kwa hizo ni moja ya vitu ambavyo sisi tunatekeleza. Swala bima, su nini. Ukitoka hapo huku tushakupa, sisi tutakudai kazi uwanjani. Umeelewa? Unaweza kukuta mchezaji yani performance yake leo na kesho kutwa inazidi kuwa tofauti. Mimi lazima nikuite nikuulize kuna tatizo gani? Kuna kipengele hiki hapa kinakubana kuhusu performance level yako. Sawa. Nitakupa muda usipotimiza. Kuna wachezaji wengine wanaona mimi nishacheza hapa kila mtu ananijua. Unajua zile? Kwa wanaona kabisa hata nisipocheza nitapokea mshahara.
Fresh tu.
Yaani fresh tu. Labda niwaambie ndugu zangu, wachezaji ndio maana umeona mpaka saa hizi kesi za wachezaji wa ndani ni chache kuliko wachezaji wa nje. Wachezaji wa nje wengi walikuwa wakishafika mazingira ambayo mwanzo alikuwa anayasikia, kaja hapa kaona, afu na tuseme sio uhuru ambao tunao sisi ambao tuko hapa Tanzania, kwa sababu anaona hakuna mtu atakayempigia simu kwamba jitahidi, hakuna mtu atakayemwambia nenda mazoezini, hakuna, yani ile unampa ule uhuru, lakini jitihada zake zinakuwa tofauti. Kwa hiyo sisi tuliwaambia wachezaji, sisi tumemsajili, watu wanashangaa Benjamin Tanimu tumemsajili kutoka Nigeria. Bendel FC ni moja ya timu ambayo amecheza Peter Odemwingie, kama watu wanamjua, wanamkumbuka wale wenzetu. Kwa hiyo ni klabu ambayo ni kubwa Nigeria. Tulimsajili, njoo huku ni ukanda wa Afrika Mashariki. Sisi tumekusaini, njoo ucheze. Kwa hiyo sisi umeona hata jinsi alivyokuwa yeye mwenyewe alivyofika huku, mazingira kwanza alishangaa, kweli hii ni Tanzania. Kwa sababu kwanza alikuwa ananiuliza, mbona mko huru sana? Yaani yeye alifikiri labda sisi ile, yani ile tutaanza kubanana ile. Mbona mko huru sana tofauti na kule kwetu? Nikamwambia sisi tumekupa huru, usije kusema tunakubana kwenye kazi. Kwa hiyo tumemwacha kwa free, katekeleza majukumu yake. Leo hii Super Eagles wanamuita tena national team. Unafikiri kama angekuwa ni mtu wa kurelax angeenda national team?
Kwa ngumu.
Eh? Achana na hivyo, wapo kina Maruf. Sawa. Wapo wachezaji wengine. Kuna mchezaji anaitwa Benson Mangolo. Kwa mara ya kwanza mchezaji kutoka nje ya Botswana anakuja kucheza Tanzania. Sawa. Njoo, tumemsajili, kaja, kacheza national team, kaitwa tena. Na yeye pia ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa nafikiri, yani walikuwa wanasikia tu Tanzania nchi ya amani, yani wanajua sasa kaja kuona ni mtu anaongea ni mmoja, afu kwanza niseme mchezaji ambaye kajua Kiswahili kwa haraka. Sijui labda ni IQ yake ni mmoja akikusikia umeongea kitu anakishika. Kwa hiyo anaweza hata kukuambia ujambo, yani anaweza asijue neno ambalo kaliongea, lakini hata kujua tu utamjibu nini ashike lingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tumevijenga kuwapa huru, lakini jitihada za sisi kuhakikisha kwamba kila mtu atekeleze majukumu yake tumeyaona, tumejifunza makosa ya timu zingine kufungiwa, lakini ni waahidi tu wana Singida Black Stars, iko kitu hakiweza kutokea kwetu kwa sababu sisi tushatekeleza majukumu yetu na wao tumewaacha watekeleze majukumu ambayo tumewapa kama timu hadi mwishoni mwa msimu na mwishoni mwa mikataba yao.
Sawa sawa. Tumeona.